Baada ya vuta ni kuvute kuhusu muungano wa Jubilee na ODM, chama hicho kupitia baraza la kitaifa la usimamizi ambalo ndilo lenye mamlaka zaidi katika Jubilee umeidhinisha kuandaliwa kwa mkataba wa kabla ya uchaguzi na ODM. Mkutano ulihusisha uongozi wa bunge. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Katibu Mkuu Raphael Tuju amesema chama cha Jubilee kitaviarifu vyama vya KANU na Wiper ambavyo vina mkataba na Jubilee. Jubilee ilikuwa imesitisha mazungumzo na chama cha ODM baada ya kupata pingamizi kutoka kwa baadhi ya wafuasi, mbali na kushindwa katika chaguzi ndogo.
Look forward to you to be our partners to create this new Kenya.
Tangu makubaliano baina ya kinara wa ODM Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta, vyama hivyo vilivyotofautiana katika uchaguzi uliopita wamekuwa wakiimarisha ushirikiano wao wa kisiasa.
And it's now time for us now to come together and form the new coalition. And we are going to work together.
ODM kwa upande wake imeonekana kuunga mkono ajenda za serikali ya Uhuru Kenyatta na kupitisha miswada kadhaa ya serikali bungeni, na wadadisi wanadai kuwa muungano kati ya Jubilee na ODM huenda ukaboresha zaidi uhusiano baina ya Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Mrengo wa Tangatanga unaopigia debe naibu Rais William Ruto ulijiondoa na kuunga mkono chama cha UDA kwa madai kuwa walifukuzwa kutoka kwa chama cha Jubilee. ODM nayo pia baada ya kuvunjika kwa muungano wa NASA ilipata nafasi ya kuunda miungano mipya.
The NEC has further deliberated on the future of the party and its need to make new friends. We intend to embark on a program to build new partnerships and extend the ongoing talks with our potential partners to the grassroots.
Muungano wa vyama hivyo viwili vinatarajiwa kuongeza ushindani huku ukiwa umesalia mwaka mmoja kabla ya Wakenya kwenda debeni. Martin Opiyo, K24 TV.